Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kudhulumu. Wasa wenyewe inna haramtu dhulma.
Unajua utabaki na kuna magonjwa ya moyo, utabaki na kitu rohoni sasa.
Sasa
Sasa ikiwa unataka moyo wako usibaki na kitu, usafike, ni wewe ufunge urafiki haswa na yule aliyokufanyia wema.
Mm. Wewe aliyekufanya ubaya ndio ukamfuata wewe.
Umfanyie wema yule adui yako.
Hapa pagumu hapa.
Nafikiri tulieleza katika siku zilizopita kina Imam Shafi alikuwa akitukwa zawadi, haswa inaonekana mtu kwa zawadi ampelekea jamaa adui yake.
Ndio.
Jamaa vipi? Akampelekea, ikawa ni sababu ya nini? Ni sababu ya kuwa rafiki yake. Na visa viko vingi sana. Adui yako yule kabisa yule hata hivi sasa hebu jaribu, yule anayekuchukia sana, yule anayekutukana, wewe jaribu yani kihakika umfanyie wema, utamuona atabadilika.
Kama kile kisa cha Mtume kuwekewa taka na kumfuata baada ya kuwa mgonjwa. Ndio. Abu Shuraim, lakini dunia sasa atakuwekea sumu sasa huyo. Maanake alikudhuru mara kwanza hukutosheka, sasa unamfuata tena uombe urafiki.
Si kwa uende moja kwa moja mimi nitakuongoa rafiki, lakini utumie njia akitahamaki aone tu amfanya wema, utakuja kuona. Mpaka sasa
Wajua tumefikiri Jumaa iliyopita zungumza
Mm.
baadhi ya tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tunajua laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
uswatun hasana.
Kwa Mwenyezi Mungu tuna kwa Mtume Mwenyezi Mungu tuna uswa.
Mm.
Na uswa nieleza ni kwamba ni kitu ambacho kwamba kumfuata mtume vile alivyo, mpaka kutembea, mpaka kusema, mpaka kula, mpaka kujikuna.
Mm.
Umeshaona? Sasa tumwangalie Mtume sallam wakati katika Fathu Makkah, ilikuwa yeye ndio afanye analotaka.
Mm.
Ma tadhunnuna anni bikum failun bikum. Dhana yenu mtafanya nini? Mlinitoa katika Makka, mliniudhi, mlinipiga, mlitaka kuniua.
Mm.
Leo mimi ndio naongoza au satwa zote ama nguvu ninao mimi, mwafanya nitafanya nini?
Mm.
Lakini wale kwa sababu wajua wakaanza kumsifu sasa.
Mm.
Ambaye mtu mwema, ndugu mwema, mtu mwema. Mtume kusema yale tu kuonesha kwamba naweza kufanya nitakalo kufanya, lakini sio mwenye sikutumiza kufanya kama hiyo, kwamba idhhabu antum tulaqa, nendeni nyinyi mna nini, mko huru. Hakusema nitalipiza kisasi.
Wajua ni Qur'ani ndio imesema falyafu walyasfahu, tumeelewana? Yani sameheni, alafu yale mambo mliofanyiwa isahuzisheni, yapurukusheni, kwa sababu lau kama hakuna kusamehe, hakuna kujipurukusha, basi hivi sasa wewe na mimi na Ustadh Mahmud hivi sasa tukifikiria tuliofanywa itabidi tubebe mapanga hivi sasa.
Mm. Ndio. Mhm.
Lau kama hakuna ile kujipurukusha, na hivi sasa wewe ukifikiria hivi sasa kuna ambao kwamba ulikuwa unataka kuvunja ndoa yako, kuna waliokutia fitna kazini, kuna wengi.
Mm. Kwanza mimi saizi. Aha. Aha.
Mimi hivi sasa nikianza kuwafikiria ni wengi. Lakini sasa lau
Aha. Maadui ni wengi kushinda marafiki, ndio.
kama si kujipurukusha na kusamehe, basi itabidi watu wote hivi sasa wauane.
Mm.
Hata ndio tukirudi katika masala hii mambo ya kisiasa haya yale yaliyofanyika mwaka 2007, itabidi hivi sasa watu washike mipanga ikiwa kulipizana.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tutasema vile vile kulipizana ni serikali ya Kiislamu alivyoeleza Sheikh, serikali ya Kiislamu ambao hata mtu akitaka kusema kwa mimi mtu wangu ameuliwa, hakuuliwa na fulani, ameuliwa na serikali imelipiza kisasi, si mimi.
Mm. Mm. Okay, okay.
Lakini ikiwa ni kila mmoja alipize, basi ile amani tuliyoizungumza itakuwa hakuna.
Ah, ndio.
Hata sisi hapa tutakuwa hatuna amani.
Bila shaka msikilizaji.
Malaka kama alivyosema ni kwamba kweli mtu kusahau ni vigumu.
Ndio.
Mshaona kwa kutokamana na uzito wa jambo leo ulofanyia uzito.
Mhm. Ndio.
Kuna mengine unafanya jambo kasahau, lakini mengine yana uzito.
Mm.
Naam.
Lakini tumeambia tusamehe, itakuwa yako pale.
Tumsikize huyo Sheikh. Alo, sote pale.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.